Masanja Television. We do gospel.
Habari za wakati huu, naitwa Jackson Mwangwale na hii ni Masanja Television. Leo hii nipo na mgeni, lakini kwa haraka haraka tu, ukitaka kumzungumzia mgeni huyu ni lazima utagusia vitu vikuu vitatu ambavyo vinamhusu yeye. Kitu cha kwanza, mgeni wangu wa leo, yeye ni mtumishi wa Mungu, namaanisha kwamba yeye ni mchungaji, lakini si tu mchungaji, yeye pia ni mtangazaji au mwandishi wa habari.
Asante sana Jackson, na nafurahi sana, asante kwa mwaliko huu.
Ndio. Ndio. Asante.
Unajua umri wangu mimi mkubwa. Mimi sio mtoto sana, kwa maana kwenye kutangaza labda nina miaka kama 17 hivi. Hebu fikiria nimejifunza vitu vingapi?
Kweli ni nguli.
Yes, kwenye ndoa nina miaka 15. Nimejifunza vitu vingapi? Okay, kwenye uchungaji ndio angalau kuna mwaka wa 6. Kidogo sio sana, lakini ni vitu vingi. Sasa katika kuishi, sijui umefukuzwa kazi, mimi nishafukuzwa kazi karibu mara 3. Kwa katika kufukuzwa kazi, kwa nini ulifukuzwa? Unajifunza. Mimi nishafeli shule. Katika kufeli shule labda umejifunza. Umeona? Nishaanzisha vitu pia vikafa. Sasa katika kuanzisha umekiwezaje kile kitu, unajifunza. Kwa maana hiyo ukijumuisha huo wote unaweza ukasimama ukaambia vijana, sikizeni niwaambieni. Ukitaka kufanikiwa kama una kazi acha kiburi kazini. Kwa sababu mimi nilitaka kiburi nikafukuzwa. Au labda kama unataka kufanikiwa kazi yako fanya kwa uaminifu. Kwa sababu mimi nilikuwa sio mwaminifu labda nikafukuzwa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vyote.
Katika mazungumzo yako uligusia sehemu moja ya kusema ulishakufeli shule.
Yeah.
Ndio. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kuna elimu na mafanikio. Sasa nataka nikuunganishe moja kwa moja nijue mtazamo wako hapo kwamba kuna dhana mbili kuhusiana na elimu na mafanikio.
Yeah.
Dhana ya kwanza inasema kwamba kuna watu wao wanaamini kwamba ukitaka kufanikiwa kupata nyadhifa mbalimbali ama kitu chochote kwamba bidii usome sana, weke bidii kwenye kusoma na ufaulu faulu faulu mpaka mwisho kwamba utafanikiwa. Kuna dhana ya pili yenyewe inasema kwenda kusoma ni kupoteza muda, kwamba unaenda miaka 3 chuo ama miaka kadhaa ukiwa form 4 kwamba unapoteza muda. Ipo hiyo dhana kwamba ni bora uende moja kwa moja kwenye mafanikio.
Yeah.
Unazungumzaje mtizamo wako hapo?
Mtazamo wangu mimi kwamba kuna elimu mbili. Kuna elimu ya darasani na kuna elimu ambayo sio ya darasani. Kwa mfano, kurudisha change. Ukienda ukinunua kitu cha shilingi 100 au 2000 ukampa 5000, mtu arudisha change. Ile mimi naona ni elimu ambayo najifunza tu njiani, maana sio darasani. Lakini pia kuna elimu zingine za darasani. Ndio ukitaka kuwa daktari, kufanya mtu operation lazima ujifunze. Ukitaka kuwa mhasibu lazima ujifunze. Ukitaka kuwa mtangazaji pia kuna elimu ya kujifunza. Mimi sina matatizo na hivyo vitu vyote. Ila natamani mtu yote ambaye amepata elimu ya darasani ajiongeze na elimu nyingine ya kando ya darasani. Ndio maana tunafanya uhamasishaji. Juzi nilikuwa nafanya kuhusu ubunifu. Ubunifu unaweza kuwa ufundishwe shule, lakini kwa experience na mimi jinsi nilivyoona, ninaambia watu wengine waweze kuendelea. Kwa maana hiyo, ukiwa uko shuleni unasoma, haupotezi muda. Ugeuze tu ile ile elimu ya kwako ambayo unajifunza shuleni, kwamba unaweza ukaigeuza ikawa ni nzuri zaidi. Kwa mfano, kama umejifunza shuleni business administration, yani usimamizi wa biashara, ule usimamizi wa biashara, ajira ni ngumu. Sio, umenielewa? Hakuna ajira sasa hivi. Serikali haitoi ajira, biashara au sekta binafsi hazitoi ajira. Ajira ni chache sana kwa sababu ya karibu wanafunzi milioni 20 nafikiri wa ngazi zote wanamaliza shule. Halafu ajira pale ziko kama laki, kama milioni chache tu. Kuna wanafunzi ambao wanabaki kama milioni 13 hivi ambao waga hawapati ajira. Unawezaje ukapata ajira? Ukiwa mbunifu inakusaidia, unapata ajira. Lakini pia ubunifu unaupata wapi? Ile ile elimu umesoma darasani ya business administration, utajifunza kuongeza ubunifu kidogo, ukatafuta usimamizi wa biashara ukafanya. Kwa maana hiyo, kujibu swali lako, hakuna kupoteza muda. Anayesoma darasani mwache asome, akiwa yuko bright enough atachukua ile elimu ya darasani, atachanganya na elimu ya mtaani, atafanya vizuri zaidi. Ukitaka kubaki kazini vizuri, lazima uwe mbunifu. Wewe pia umefanya ubunifu, umenitafuta kwa gharama yako kunileta hapa ili niweze kuhojiwa, nifanye. Huu ni ubunifu. Masanja TV wataona kwamba umefanya kazi. Sijai kwenda kuhojiwa mimi kwenye TV nyingine yote. Wewe umenitafuta, niko nitafuta, wewe umefanya ubunifu. Lazima utapendwa kazini. Umeelewa ninachokiongea? Anayefanya biashara ndogo ndogo, anayeuza mkaa. Ukiuza mkaa, ukifanya ubunifu kwenye mkaa inakuwa vizuri zaidi. Na wafundisha watu, bwana, kama unauza mkaa, kila siku watu wanauza mkaa. Cha kufanya kizuri, basi weka mkaa kwenye mfuko mweusi.
Halafu kwenye mfuko huu mweusi andika na namba ya simu, alafu andika na jina lako la Jackson Mkaa. Mtu akinunua akienda nao, umefanya ubunifu, atakukumbuka, atarudi. Lakini pia kama kuna mtu ambaye ni mchungaji, mchungaji pia afanya ubunifu. Mimi ni mchungaji, si ndio? Ubunifu kwetu sisi kwa wakati tunaenda likizo mwezi wa 12. Kanisa tunafunga, tunaenda likizo. Ubunifu. Sisi mimi naenda. Kwa hiyo kicho nisukuma mimi nimeona ukiwa mbunifu kwanza unaweza kaongeza pesa kipato cha kwako. Pili, ukiwa mbunifu inaweza kukusaidia utakapoondoka duniani utaacha alama. Mimi nimefanya ubunifu na clip zangu za video ndogo ambazo zinatembea, ambazo kupitia kipaji changu nikasema bwana, mtu usisamehe ni kiumbe dhaifu. Nimeona kile clip kidogo kile naongea na mtu naweka logo yake pale, ile logo ni hela. Lakini kikitembea kikienda, wakati wangu wa kuishi duniani kuja kuisha, nikiondoka kile kinabaki, takumbukwa. Sio, unanielewa ninachokiongea? Kwa maana watu wengi wakiapply ubunifu kwenye ndoa, kwenye kazi, shuleni, kwenye biashara, kwenye masomo, fedha zaidi, legacy unaacha. Hicho ndicho ambacho kimenisukuma. Sasa nikaona kwamba watu wengi hawafanyi sana ubunifu, ngoja niwaambie watu kwamba ukifanya ubunifu sio tu ubunifu, ubunifu wenye tija. Tija maana yake ni productivity, yani kitu ambacho kinazalisha. Kwa hiyo unafanya ubunifu ambao unaleta uzalishaji, unaongeza hela, lakini unaweza kaacha alama utakapokuwa. Hata ndoa nyingi zimefeli. You understand what I'm talking about? Ni kwa sababu hakuna ubunifu. Kwa sababu unajua ukishamuoa mtu ni yule yule asubuhi, mchana, jioni. Na wakati mwingine mkiwa mmeshaoana mnakuwa vijana zaidi. Lakini as the days goes on mnabadilika, mnakuwa wazee. Na tukianza kuwa wazee mvuto unakosekana. Sasa unafanyaje kusustain? Na sisi wa Kristo mke mmoja, mke mmoja, mke mmoja. Kuna nini vya kufanya ubunifu tuweze kuendelea kukaa ndani? Lakini pia watu wengi wamekuwa wanadanganya kwenye ndoa, wanatoka nje ya ndoa sana. Kunakuwa kuna nyumba ndogo, kuna michepuko. Kwa nini? Kwa sababu tu hakuna ubunifu nyumbani. Na ubunifu unaotakiwa nyumbani, mama lazima ajue namna ya kupika, ajue namna ya kucheza akili ya mume wake. Mume pia naye ajue namna ya kucheza na akili ya mke. Kufanya tu ubunifu mdogo mdogo ambaye hapa hatuwezi kuyaongea. Sasa tukayaongea wakati mwingine mahali husika kwamba ubunifu it's everything. Na nikwambie Tanzania na serikali nzima, kwa sababu tunafanya hii kazi tunasaidia pia serikali. Unajua, nasaidia serikali kwa sababu kama tunaenda kuambia watu ubunifu alafu wajitengenezee ajira, umepunguza matatizo ya ajira. Watu wakiwa wabunifu, wakiona kwamba wanaweza, wanafanya vitu vyao kwenda kwa vizuri zaidi.
Baada ya Mbeya wapi?
Dodoma.
Asante sana. Aliweka siri kwenye Instagram, lakini kupitia Masanja Television kaitaja.
Hapo umenileta
Kwa hiyo ubunifu wenye tija next time is Dodoma. Saluti sana na style yako hii. Ndio.
ubunifu ambayo hii inafanya nionekane mwenyewe
Hey. Kwamba wewe.
ndio mimi. Yeah.
Bana, asante sana.
Nashukuru sana Jackson, nashukuru sana Jackson.
Asante sana. Asante sana HARRIS Kapiga.
Labda kama naweza kawa na ujumbe kwa watu wote ambao wanatazama Masanja Television is the best, you're doing a great job.
Ndio.
Unafanya kazi kubwa nzuri na hongera ziende kwa MD Masanja the big boss kwamba kazi anafanya vizuri sana. Lakini huu ni ubunifu ambayo Masanja Television imefanya. Imetengeneza ajira za watu wangapi? Umeelewa? Yaani Masanja Television kumeajiri vijana wangapi ambayo hawa wangekosa hapa ajira wangekuwaje? Sasa tukiwa na watu wengi wabunifu, ina maana tunaweza tukatengeneza ajira nyingi, tukapunguza tatizo la watu kutokuwa na kazi, na watu wakipata kazi ina maana wamepata kipato, wakipata kipato ina maana maisha yao yanakuwa mazuri, wanaweza wakaishi maisha mengine marefu, na tutakuwa na taifa la watu ambao sio omba omba, ni watu ambao wanafanya kazi na sehemu ambayo inakuwepo. Kwa hiyo akiwepo mbunifu mmoja anaweza akazalisha ajira kubwa. Ukisikia kuna semina
Masanja Television, we do gospel.